UADILIFU UDUMISHWE KATIKA MAISHA YETU. Mwandishi ni Kizito Mpangala. Na mimi unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VOLDER BN Baijuka. Hii ni Uhai Media. Karibu. Mtaalamu mmoja wa masuala ya biashara huko Marekani alipata kusema, huwa natazama vitu vitatu ninapotaka kuajiri. Natazama uadilifu, akili na shauku ya utendaji. Nikimpata mwadilifu asiye na akili naweza kumuimarisha kiakili. Lakini nikimpata mwenye akili asiye mwadilifu, huyo atakuwa ni mpumbavu daima. Tazama katika mambo matatu ambayo mtaalamu huyo huyatazama wakati wa kuhitaji wafanyakazi wapya. Uadilifu ni jambo la kwanza kabisa. Uadilifu ni msingi wa utendaji bora wa kazi au shughuli yoyote ile yenye kumnufaisha mtu katika maisha yake na maisha ya wengine pia. Uadilifu ni kiongozi bora cha mtu katika maisha yake. Uadilifu huo usionyeshwe katika maeneo ya kazi pekee, bali hata nyumbani katika familia. Uadilifu ni jambo la muhimu zaidi ili kudumisha maadili mema ya familia na taifa kwa ujumla. Katika ngazi ya taifa, kiongozi asiye mwadilifu huwa ni hasara sana kwa taifa na ni msiba kwa wananchi wake pia. Matendo yasiyofaa katika maisha yetu ni alama ya kukosa uadilifu katika utu wa kujijali na kujali wengine pia. Utu wa kujijali ni pamoja na kushika njia njema za maisha ambazo humuimarisha mtu kuwa mwadilifu na kisha aweze kuwajali wengine kwa hekima na busara pia. Kwa miaka mingi suala la uadilifu limekuwa likijadiliwa na watu mbalimbali kulingana na walivyoona, na wengi hulenga kuwa na mwenendo mwema wenye kujali wengi katika maisha yetu. Uadilifu haumhusu kiongozi tu, bali hata watu wengine pia unawahusu. Kuwa mwadilifu huimarisha nidhamu binafsi ndani ya mtu na kuweza kuhuisha kwa wengine. Pamoja na kuhimiza uadilifu, bila maadili mema uadilifu hauwezi kupatikana. Maadili mema msingi wake ni katika familia. Baba na mama wawe wa kwanza kuwa na maadili mema katika familia na uadilifu mzuri ili wapate kuwafundisha watoto wao maadili mema. Kwa bahati mbaya, nyakati hizi za sasa katika baadhi ya familia, wazazi huelekea kulandana na watoto wao kitabia, kauli na hulka. Jambo hili huleta shida katika malezi na manufaa yake hapo baadaye. Ni muhimu sana kutambua kuwa malezi bora ni msingi wa maadili mema na uadilifu ambao kila taifa huhitaji ili kuwa na viongozi waadilifu na wenye busara njema zaidi. Hutaweza kuwa na kiongozi mwadilifu ikiwa utakuwa unavuta bangi na unakunywa pombe kupita kiasi. Hautaweza kuwa na kiongozi mwadilifu ikiwa unashiriki matendo yasiyofaa, kama vile kuwachokoza watu kwa makusudi kwa manufaa maalum ya kikundi cha watu wachache. Kuwa mwadilifu ni pamoja na kushika nidhamu njema yenye kukuelekeza lipi jema na lipi siyo jema, kwa manufaa ya maisha yako na watu wengine kwa ujumla pia. Maadili mema na uadilifu vidumishwe katika maisha yetu. Taifa lolote ambalo linajijenga katika misingi imara ya uadilifu huimarika zaidi katika utendaji wake na kujali wengine na kufuata sheria na kanuni zilizowekwa kwa manufaa ya wananchi wake pia. Uadilifu ni pamoja na kufuata na kuheshimu sheria ili kila mmoja apate haki yake bila kubugudhiwa. Haki ziko nyingi sana. Zote hizo huhitaji uadilifu na maadili mema ili mtoa haki aweze kutoa kwa kufuata sheria bila upendeleo wowote ule. Hivyo basi watu wote wawe waadilifu. Uadilifu huweza kufukuzia mbali ubinafsi. Ubinafsi ni jambo lenye manufaa kwa mtu mmoja au watu wachache tu, kwa sababu wanazoziona wao. Katika taifa lolote, katika maisha ya watu, ubinafsi ni jambo ambalo halina faida na halifai pia. Ikiwa watu watakuwa waadilifu katika njia zao za maisha kila siku, basi ubinafsi utaondoka.
Katika ndoa nyingi sasa ubinafsi umetawala sana, kwa kigezo cha mume na mke kutafuta pesa. Ni jambo bora na jema kwa wote wawili kutafuta riziki kwa manufaa ya familia, lakini katika kufaidi riziki hiyo ubinafsi hautakiwi. Wote wawili wanapaswa kuwa waadilifu katika ndoa yao ili waepuke ubinafsi ambao ni bomu katika maisha yao, na hivyo kutokuwa na wasaa pamoja wa kufundisha maadili mema kwa watoto ili waje kuwa ni watu waadilifu katika familia zao na taifa lao kwa ujumla. Mafundisho ambayo hutolewa katika semina nyingi yahimize maadili mema na uadilifu pia. Matendo yetu yaakisi uadilifu kwa watu wengine. Pasitokee wasiwasi, ingawa sote katika ubinadamu hatujakamilika. Pamoja na kutokamilika kibinadamu, tusichoke kujibidiisha katika kufuata maadili mema ili tunufaike nayo maishani mwetu. Kumbuka, sasa huu ni muda wako. Unaweza kujibidiisha katika kufuata maadili mema ili kujijengea uadilifu zaidi katika maisha yako. Uadilifu ambao utautumia kufuata vema ratiba na sheria zako ambazo zinaongoza shughuli zako za kila siku ili kujiletea maendeleo yenye manufaa zaidi maishani mwako. Mwandishi ni Kizito Mpangala. Na mimi unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VOLDER BN Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.